Zangu za dhati na ninashukuru sana mchango wako kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia katika hizi training sessions. Na hii ni Business Culture inaongozwa nami mbele yako Mbaraka Mbwambo, ni International Networker, Business and Wellness Coach. Nawasaidia watu kuweza kujenga biashara, kukuza vipato vyao, lakini pia kuboresha afya zao. Na moja kwa moja kipindi chetu cha leo kinasema namna ya kuacha tabia za kimaskini, lakini tutafungua na salamu yetu ambayo tunaitumia katika kufanya ibada, na hii ni ya ujumla kabisa kwa ajili ya kutengeneza affirmation. Affirmation ni misisimko ya maneno ambayo unaisema ndani yako inayoweza kutengeneza uwezo wako wa kufanya kazi tofauti na vile ambavyo ulizoea. Kwa hiyo hii ni affirmation, tunaiita mantra. Unaweka mkono wako katika moyo, tunafuatisha: mimi ni mshindi, mimi ninaweza, mimi sitakata tamaa. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba unisaidie. Baada ya kusema hayo, tunaanza kipindi chetu sasa kinachosema namna kuacha tabia za kimaskini. Tutapata definition fupi sana ya nani ni maskini kwanza. Maskini ni nani? Maskini ni mtu yeyote ambaye anatumia sehemu ndogo ya uwezo wake katika ile sehemu kubwa aliyompa Mwenyezi Mungu kutimiza malengo yake. Huyo ndio maskini. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao ni maskoa wakubwa sana katika ulimwengu wa mafanikio anaitwa Jim Rohn aliweza kuulizwa swali hili. Aliulizwa na mtu akamwambia, je, kama mimi ninatengeneza milioni 50 ambayo kwangu naweza kuipata kwa kipindi cha mwezi, si unaona ni sawa tu hiyo au inakuwaje? Jim Rohn akamwambia, ikiwa kama huo ndio uwezo wako wa mwisho kabisa kuweza kuutumia kutengeneza pesa hiyo, basi ni sawa, lakini ikiwa huo sio uwezo wako na unaweza ukatengeneza zaidi ya milioni 50, basi huo ni umaskini uliokuwa nao. Kwa unaweza kuona definition ya neno maskini ni tofauti sana na vile ambavyo sisi tunafikiria kwamba ni mtu ambaye hana kitu. Kumbe maskini ni mtu ambaye hana utumizi wa fikra zake zaidi ya kile ambacho anakiona katika macho yake. Kwa hiyo ukiambiwa wewe ni maskini, maana yake hutumii sehemu nyingine ya uwezo wako wa kufikiria kutimiza malengo au kufanya mambo yako katika kuyajenga maisha yako. Kwa hiyo baada ya kuona nani ni maskini, sasa ziko tabia. Hizi tabia usipoziangalia zinaweza zikakuathiri sana, na hapa tunaangalia katika basement ya ukuaji. Vijana wengi wanapokuwa au tunapokuwa, kuna vitu fulani tunaviona katika jamii zetu, na vile vitu vinatufanya tunakuwa ni watu fulani ambao baadaye tunaathirika navyo sana. Kwa kuna vitabia tabia fulani hivi vitabia mtu akiwa navyo, huyu mtu anakuwa ni maskini na itamfunga kuweza kuingia katika fursa kubwa za maisha yake ambazo atakazoweza kuzitumia ili kutengeneza maendeleo. Kipengele A tunasema siri ya muda wa kuamka. Siri ya muda wa kuamka inaficha mambo mengi sana, lakini moja na ndio nguzo, muda wa kuamka unaweza ukaamua mtu awe maskini au asiwe maskini. Tabia zipi wanazo watu ambao ni maskini? Ni kupenda kulala sana, kulala pasina kuwa na ukomo. Katika kupumzika tunasema hivi, rest as necessity and not as an excuse. Pumzika kwa kulazimika na si kupumzika kama sababu ya kukwepa kufanya vitu. Kwa hiyo wewe jiangalie, unapokuwa unataka kufanya mambo yako ya kila siku, kuna visababu huwa vinatokea vinakufanya usifanye kwa sababu ya kutaka kulala. Unaahirisha appointment kwa sababu ya usingizi, unaahirisha kuingia katika session za mafunzo kwa sababu ya usingizi, unaahirisha kwenda kufanya kitu fulani kwa sababu ya usingizi. Ikiwa utauacha usingizi uahirishe mambo yako, technically maana yake unakuwa na tabia ya kimaskini, na hii tabia itakufanya uwe grounded. Utakuwa ni mtu ambaye moja kwa moja maisha yako yote yanakuwa ni ya kuzunguka hapo hapo, toki, unakuwa maskini. Kwa hiyo kwa siku unahitaji masaa 10 mpaka 16 ya kufanya kazi kwa mtu ambaye ndio anajitafuta kuweza kutengeneza kipato ambacho hichi tunaweza tukasema ni kama engine building financial goals au mtu anatengeneza engine ya maendeleo yake kwa ajili ya kutengeneza masala yake mazuri ya kifedha, ni lazima invest 10 to 16 hours, masaa 10 mpaka 16. Yaani hiyo piga ua lazima uinvest. Na katika haya masaa 10 mpaka 16 unagawa katika sehemu kubwa za aina tatu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya personal development, ambayo hii ni sehemu inayohusisha wewe kufanya mambo ya msingi kwa ajili yako. Moja kati ya personal development ndio kama session kama hizi unazoziona. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili ni kuventure new skills and new opportunity. Ni kuweka namna ya kuona vitu vipya katika kila siku ambavyo unapaswa kuvifanya kama vitendo. New skills and new opportunity. Lazima uventure. Uventure maana yake lazima uwe ni kama mtu unayezindua, yani tabia, unazindua maarifa mapya na kuzindua vitendo vipya ambavyo unavitakiwa kuvifanya kwa ajili ya maendeleo. Hiyo sehemu ya pili. Na sehemu ya tatu hii sasa inaingia katika workability, uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa katika kila eneo lazima ugawanye haya maeneo makubwa matatu: personal development, new skills and venturability, pamoja na workability, uwezo wako wa kufanya kazi. Kwa hiyo masaa 16 haya au 10 lazima uyagawanye katika sehemu kubwa hizo za aina tatu. Utakuja kuona ulimwengu wa entrepreneur au entrepreneur unamlazimisha mtu aweze kuventure haya maeneo matatu kwa lazima. Lakini mtu ambaye anakuwa na fixed routine ya kazi tu, labda unafanya kazi sehemu fulani, unaingia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni, maanake uko fixed pale. Wewe pale kinachofanya kazi ni kitu cha aina moja tu, ni workability, ni kazi tu. Kwa hiyo ili ujiongeze, maanake lazima sasa katika hayo masaa 10 unayofanya kazi ya kulipwa labda 500,000 kwa mwezi, lazima sasa uanze kujiongeza, uanze kuona new skills and venturability unazipataje. Ndipo hapo sasa inapoingia fursa ambayo tunaifanya katika muda wetu wa nini? Wa ziada ya network business. Unaelewa? Then hapo hapo lazima invest katika personal development. Uanze kutengeneza mazingira ya kujikuza kimadarasa, kifedha, mazingira lazima utengeneze mazingira hayo. Kwa hiyo utakuja kuona hii time ya kupumzika inaweza ikaathiri kwa asilimia kubwa sana maisha yako yote. Kuna watu mimi nawaona, hata wao ushawahi kuwaona, wameshindwa kufanya maendeleo kwa sababu tu walikosa opportunity fulani kutokana na kulala sana. Wapo wengi sana tunaona. Kuna mtu anataka kupewa kazi sehemu nzuri sana, lakini akashindwa kupewa kazi hiyo kwa sababu ya kulala. Interview, mtu anaingia saa 2, kaambiwa afike saa 12, kaikosa kazi. Ziko sehemu zingine mtu anaweza kukutaka kukupa opportunity. There is a time katika maisha ziko opportunity zinakuja, Mwenyezi Mungu anazileta katika namna ya kipekee. Opportunity ambazo zinakuja kama muujiza tu, haziji kwa simu wala haziji kwa barua. Unakuta zinatokea kutokana na show up ya wewe kuwepo katika eneo hilo kwa muda. Unaelewa? Unakuta mtu alikuwa anamtafuta mtu fulani sahihi kwa ajili ya kufanya jambo fulani, anakukuta wewe kila siku uko pale, huyo mtu sahihi anaweza kufanya hili jambo. Kwa mwisho wa siku muda unaweza ukaamua wewe uwe maskini au usiwe maskini. Kwa hiyo acha tabia ya kimaskini ya kulala sana. Rest as necessity and not as an excuse. Pumzika kwa kulazimika tu, lakini usipumzike kama sababu ya kufanya wewe usishindwe kufanya maendeleo. Kabla ya kuingia kipengele B, nitakupa story kidogo. Hii story inasema hivi. Siku moja wanazuoni waliitwa na mwalimu wao wa imani. Mwalimu wao wa imani akawaambia, nitawapa somo leo. Akawaambia, yuko mtu mmoja alikaa ndani ya siku 3 bila kupiga mswaki. Yule mtu alipokaa ndani ya siku 3 bila kupiga mswaki, kilichotokea ni nini? Kilichotokea, wale marafiki zake wa karibu wote waliokuwa wanakaa naye wakawa wanasikia harufu ya kinywa. Lakini yeye kinywa chake na pua yake viko karibu sana kuliko chochote, lakini hakuweza kusikia kinywa chake kama kinanuka. Mwalimu akawaambia, mnajifunza somo gani hapa? Akasema, kuna muda katika maisha wewe unaweza usione chochote, lakini watu wanaokuzunguka wakawa wanaona kila kitu. Maana yake binadamu ni wengi wa kupekua mambo ya watu kuliko kupekua mambo yao. La kwake mtu linaweza likamshinda, lakini anaangalia ya watu yote ambayo yanaendelea. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa uko katika njia fulani ya maendeleo yako, watu wanaona kama vile umepotea hivi, watu wanaona kama unachelewa hivi, watu wanaona vitu vingi sana. Lakini bear in mind, iweke katika fikra zako kwamba kila mtu yanayomshughulisha zaidi ni ya kwake. Kwa hiyo usighadhibike kwa kuona watu wanashughulika zaidi na mambo yako, wewe endelea kushughulika zaidi na mambo yako kuliko mambo yao. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni moja kati ya tabia za kimaskini ambayo inafundishwa na huyu mwalimu Kwamba watu maskini wana tabia ya kufuatilia mambo ya watu, lakini ya kwao wenyewe yanawashinda. Then tunaingia kipengele B. Siri ya dakika 30 za maisha yako ya kila siku. Dakika 30 za kufanya mazoezi ni muhimu sana kila siku. Na mazoezi haya yanaweza kugawanyika sehemu kubwa za aina mbili. Inaweza kuwa aerobic training au yaweza kuwa anaerobic training. Aerobic training maana yake ni mazoezi yanayohusisha oxygen intake, na mazoezi ya anaerobic ni mazoezi ambayo hayatumii oxygen. Mfano wa mazoezi ya aerobic: kukimbia, kuruka kamba, kuogelea, sawa, baskeli kuendesha, hayo ni aerobic exercise. Lakini anaerobic mfano wake ni mazoezi ambayo yenyewe hayatumii oxygen, yenyewe yanatumia kwa kubana pumzi, mfano kupiga push up, mfano kufanya mazoezi ya kunyanyua vitu kama ni gym, mfano kufanya ladders climbing, mazoezi ambayo yanahusisha nguvu nyingi zaidi kuliko kudance dance au kurukaruka kwa muscles. Kwa hiyo mazoezi ambayo unayafanya ukiwa umetulia lakini unatumia nguvu nyingi, hayo yanaitwa anaerobic exercise. Kwa hiyo binadamu kwa siku anatakiwa kufanya dakika 15 ya mazoezi ya aerobic na dakika 15 ya mazoezi ya anaerobic. Faida yake ni nini? Aerobic trainings inasaidia oxidation level, mzunguko na mdundo wa moyo wako katika kusambaza damu ikae vizuri. Lakini anaerobic training inasaidia sasa katika kuboresha viungo vya ndani ya mwili wako ikiwemo moyo, figo, mapafu na vitu vingine. Changamoto zote tunazoziona za afya sasa hivi ambazo sio za kurithika au sio za kuambukizwa zinatokana na mtu kukosa dakika 30 ya kufanya mazoezi. Katika ulimwengu wa fitness tunasema hivi, mtu akipata lisali moja la kufanya mazoezi kwa siku ni sawasawa na kukaa siku 3 nje ya mazoezi bila kufanya mazoezi. Yaani wewe leo mfano umefanya mazoezi ya lisali moja, ni sawasawa na kukaa siku 3 bila kufanya mazoezi. Sasa jiulize, kama utakuwa unafanya mazoezi kwa mwezi, maana yake zidisha mara 3 ni sawasawa na kukaa siku 90 bila kufanya mazoezi. Je, hii faida ya kufanya mazoezi lisali moja maana yake ni sawasawa na kukaa siku 15 bila kufanya mazoezi kwa mwezi. Faida hii utakuja kuiona baadaye utakapokuwa umri umeshakwenda. Umeelewa? Kwa hiyo anza sasa kuweka taratibu ya kufanya nusu saa ya mazoezi kwa siku. Usipokuwa na ratiba hii, hiyo ni ratiba ya kimaskini unayoishi. Usilete sababu, nafanya sana kazi nashindwa kufanya mazoezi. Usilete sababu, ni nusu saa tu. Ukiona unaanza kutafuta sababu ya kuacha kufanya vitu, hiyo ndo tabia yenyewe ya kimaskini tunaiongelea. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye mafanikio haoni vitu katika namna ya kutafuta sababu, anaona vitu katika namna ya kutafuta namna. Tunaelewana? Kwa hiyo inapopokea kitu kipya katika fikra zako, don't say itakuwaje, haiwezekani, don't say vipi, no, don't say that. Anza kulazimisha contemporary mindset yako, psychology yako ianze kuabsorb vitu kama sponge. Sponge alisemi inawezekana, haiwezekani kunyonya maji, haiwezekani kunyonya mafuta. Sponge alisemi hivyo. Weka pale kitu kinanyonywa. Kwa hiyo anza sasa na wewe kuwa na mindset ambayo ina absorb vitu ili upate namna ya kufanya. Kwa hiyo dakika 30 ni lazima kila siku uweze kuwa nazo. Na hapo ni katika kipengele cha afya. Tunakwenda kipengele C. Jifunze mfumo mapema. Sawa? Jifunze mfumo mapema. Rithisha mfumo na sio tu jina la ukoo. Kuna namna katika financial growth, katika ukuaji wa kifedha, sisi tuna tabia ya kurithisha tu majina ya ukoo. Lakini tunashindwa kurithisha vitu vya msingi ambavyo vinaweza vikaacha alama katika familia zetu baada ya sisi kuwa tumeondoka. Hapa tunajifunza kitu kimoja. Una tabia ipi na pesa? Mafanikio yako yatategemea sana na tabia ulionayo wewe na pesa. Both in and out. Pesa zinazoingia na zinazotoka. Kwa hiyo anza sasa kuweka mazingira ya kufanya uwekezaji utakaoweza kuishi kwenye kizazi chako. Financial growth sio kitu cha siku moja. Ndio maana wanasema freedom is never free. Uhuru sio bure. Ni lazima upambanie uhuru ili uweze kuufanya katika mazingira ambayo wewe utapata matokeo zaidi. Sawa? Kwa hiyo unapotaka kutengeneza financial freedom, unapotaka kutengeneza uhuru wako wa kifedha, lazima uangalie unaanza vipi kutransform mali zako ulizokuwa nazo, uwezo wako uliokuwa nao wa kifedha, Kufanya uweze kuishi kutoka katika ukoo mmoja kwenda katika ukoo mwingine. Hii ni muhimu sana ikiwa unayataka mafanikio makubwa. Kwa hiyo tuanze sasa kuangalia brainstorming, nini ninachokifanya katika kuwekeza ili ikufanye wewe uweze kurithisha mfumo wako na sio tu watoto warithi jina lako. Jina lipo ndugu yangu, lakini nini unafanya kama mama, kama baba? Nini unafanya? Hujawa baba, hujawa mama, nini unatarajia kufanya? Eh? In either way, lazima ujipange ili itakapofika wakati ambao unahitajika kufanya hivyo vitu, uwe umeshachukua hatua ambazo ziko mbele yako. Na hapa ni katika upande wa maendeleo ya kifedha. Then tunaingia katika upande kipengele D kinachosema kuwa mkubwa kuliko shida kabla hazijakutokea. Kuna muda tunakutana na changamoto, lakini hizi changamoto ukiziangalia ni kwa sababu hatukujipanga kabla hazijatokea. Nitakupa mifano hapa, afu utaona ni kweli. Mfano, ikiwa mtu hajaanza kuwekeza katika imani yake, niambie, kama akiwa anakaa karibu na watu ambao wana tabia mbaya, wanavuta sigara, wanavuta bangi, wahuni, wana tabia za kiasherati, hivyo nafikiri atakuwaje na yeye? Kwa hiyo ukishindwa kuwekeza katika imani yako ya Mungu, maana yake utaanza kuwa karibu na imani ya shetani. Shetani atakusogeza karibu na watu ambao ni mashetani. Mwisho wa siku unapotelea kwenye bangi, kwa sababu ulishindwa kujipanga kuiboresha imani yako. Mfano huu. Namba 2, mtu anakosa nusu saa kufanya mazoezi kwa siku. Baada ya miaka 15 ana changamoto ya magoti, ana changamoto ya kiuno, ana changamoto ya uti wa mgongo, pingili zinasagika. Haya, sababu ni nini? Alikosa kuwekeza kujiandaa kwa changamoto za mgongo na miguu na nyonga kwa miaka 15 inakuja. Alikosa kujiandaa. Umeona? Baadaye anajikuta anagharimika. Namba 3, financial. Katika upande wa kifedha, mtu kashindwa kuwekeza mapema katika miradi ambayo itakamfanya aweze kuwa ni mtu mwenye uhuru wa kifedha. Ndani ya miaka 10, 15, ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, anaanza kulia shida. Kwa sababu gani? Alishindwa kutumia masaa 10 mpaka 16 ya kuwekeza katika umri ambao alikuwa na uwezo wa kufanya. Baadaye linakuwa ni deni. Hapa ndo tunapoona kwamba kuna muda inabidi uwe mkubwa kuliko matatizo kabla hayajatokea. Unaelewana jamani? Hiyo ni namba ngapi? Namba 3. Namba 4, kukua katika fikra. Ikiwa mtu hakui katika fikra zake, maanake haventure new skills and new opportunity, hachukui maarifa mapya na hachukui fursa mpya kila siku anapoamka. Huyu mtu katika muda unaokuja baadaye atakuwa ni mtu ambaye hana fursa wala hana fikra mpya. Kinachoweza kutokea ni nini? Anakuwa yuko outdated. Ukishakuwa uko outdated, maanake mfumo na mikondo mingine ya maendeleo kwako inakaa pembeni. Kwa hiyo utakuja kuona kuna umuhimu wa sisi sasa kuanza kuwekeza mapema kabla ya matatizo hayajatukuta. Kwa hiyo kipengele hichi tunajifunza sasa, wekeza haraka haraka kabla ya shida. Mfano, ukiwa na ramani ya unapokwenda, je, haufiki? Jibu ni kwamba unafika. Kwa hiyo unaanza na kuwa na ramani sasa ya imani yako kwamba mimi nataka nifanye ibada gani na ibada gani, nihudhurie semina gani za kiimani, nihudhurie mafunzo gani ya kiimani. Sehemu namba 1. Namba 2, naanza kuwekeza haraka haraka katika upande wa kujifunza mbinu mpya za kuingiza pesa. Nafanya biashara yangu, nafanyaje kuingiza pesa zaidi? Sawa, unafanya haraka haraka. Namba 3, unafanyaje mimi kuboresha afya yangu? Unaanza kuwekeza haraka haraka, dakika 30, unaanza dakika 15 kufanya mazoezi, 20, unaanza mapema. Sawa. Kwa hiyo ukianza mapema na haraka haraka ni kama umeweka ramani. Kwa hiyo lazima utafika kule unapopataka. Unaelewana? Utakuja kuona kwenye maendeleo, maendeleo sio njia iliyonyoka. Success is not a linear form. It requires ups and down. Mafanikio sio njia iliyonyooka, inachukua kupanda na kushuka. Kwa hiyo kupanda pesa inaingia, kushuka pesa inaondoka. Wewe unajipangaje pesa inapoingia na unajipangaje pesa inaposhuka? Na maisha ya binadamu ndio yako hivyo, ni kupanda na kushuka. Lakini nikupe siri tu, unapotaka kuachana na tabia za kimaskini, anza kuwa na tabia hii. Nakupa mfano hapa. Umeona hii vitabu?
Unapokuwa unataka kuachana na tabia za kimaskini, unapoona vitu na unapojifikiria, anza kuwa mchoyo wa kifikra, anza kujifikiria mwenyewe, anza kuweka uzio. Usitake kuangalia huku nani anaona nini na usitake kuangalia huku nani anaona nini. Wewe anza kuweka hivi, anza kuweka uzio, anza kuwa ni mtu unayeona mambo yako peke yako. Usitake kuangalia mambo mengine yanaendeleaje. Kama unachungulia unaangalia tu hivi hivi, alafu unarudi hapo. Umeelewa? Kinyume na hapo utajikuta unakuwa ni mtu ambaye wewe kazi yako ni kuangalia mambo ya watu. Na tabia nguzo, tabia mama ya kimaskini ni mtu kudili na mambo ya watu wengine. Baada ya kusema hayo, tunaenda sasa kukupa mbinu ambazo zitakufanya uondoke na hizo fikra za kimaskini. Sawa eh? Mbinu hizi ni mbinu muhimu sana na zinapatikana katika kitabu kinachoitwa The Magic of Thinking Big kilichoandikwa na David Schwartz. Anaelezea pale, anasema hivi: traditional thinking is a personal enemy for a person who is interested in creative success and program. Kufikiria kwa kawaida, yani mtu kufikiria kikawaida kawaida ndio adui namba moja anayeweza kumfanya asiweze kuwa na uwezo wa kuwa na fikra inayofikiria, creative mind. Eh? Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa na tabia ya kimaskini. Kwa hiyo traditional thinking, yani ile kufikiria kwa kawaida. Na hapa nitakupa mfano. Tafiti zinaonyesha kuwa kwa kawaida watu wakiambiwa jambo linaloweza kubadilisha maisha yao, aidha katika upande wa imani, aidha katika upande wa kifedha, aidha katika upande wa afya, watu hawa kati ya watu 20 huwa wanasema hivi, haiwezekani. Watu 20 wakiambiwa mambo yanayoweza kubadilisha maisha yao ambao hawajawahi kuyafanya, huwa wanasema hivyo, haiwezekani, na wengi huangua kicheko. Ushawahi kuona hiyo? Mpo sehemu mnapiga story, unawaambia watu, mimi bwana nategemea baadaye nitakuja nimiliki hali ya mimi new model, nitakuja nimiliki jumba fulani. Watu maskani wanapiga na mikono. Wewe utakuwa wewe utachekwa hapo mpaka utasema hiki nini? Hiyo ndio moja ya tabia za kimaskini. Tabia bora zaidi ya kimaskini ni hiyo. Ukijiona upo katika kundi la watu ambao wanacheka wewe unapoongea kitu ambacho wao wanaona si cha kawaida, ondoka sana haraka na wala usiage kwa nini umeondoka. Na hilo kundi anza kulipotezea katika ratiba yako ya kupita ya kila siku. Kwa hiyo wanasema hivi, katika tafiti hizi watu wao watasema haiwezekani na watacheka sana. Hawa watu wakifanya hivyo, basi ujue wana ugonjwa ambao huu ugonjwa unaitwa ugonjwa wa kupooza kifikra. Fikra zao zimepooza, zimepata stroke. Sawa eh? Kwa hiyo mmoja kati ya hawa akijitokeza akisema hivi, hiki kitu nimekielewa. Kwa hiyo wewe unaweza ukakaa umeongea na watu, umewapa fursa ya biashara katika kitu unachokifanya, pengine na wao wanaweza wakakifanya wakaingiza pesa. Kati ya watu 20 wakakataa. Huyu mtu mmoja akakwambia hiki kitu nimekielewa, hem nieleze zaidi. Huyu mtu ni mtu ambaye ana fikra zenye uwezo wa kukua na hatua za kufanikiwa atakuwa nazo. Maana yake huyu mtu ana creative mind. Njia tatu za kukomesha ugonjwa wa kupooza kifikra. Njia tatu za kukomesha ugonjwa wa kupooza kifikra, wa kuwa maskini wa kifikra. Njia ya kwanza, become receptive to an idea. Ruhusu kitu kipya cha kufikirika akilini kiweze kuingia. Ondoa dhana hizi za kufikiria. Maneno kama ondoa hayo maneno, it won't work, haitafanya kazi. Ondoa hayo maneno. Can't be done, haiwezi kufanyika. Ondoa hayo maneno. It is useless, haina maana. Ondoa hayo maneno. It is stupid, ni jambo la kijinga. Ondoa hayo maneno. Unapoanza kuwa wewe ni mtu unayetaka kuondokana na kuparalyze kwa kufikiria, na huu ni mshipa muhimu sana wa fikra zako unaoitwa conscious mind muscle. Ni muhimu sana huu mshipa kuutrain. Ukishindwa kuutrain huo msuli katika akili yako, huo msuli utakuchezea sana na utakufanya madonge nono ya vitu vya maana ya vikupite, kwa sababu tu huo msuli hujautrain vizuri, hujautia adabu. Kwa hiyo anza kuwa ni mtu ambaye unapokea idea mpya, become receptive to an idea. Ruhusu vitu vipya viingie katika akili yako. Sawa? Ukianza kuruhusu vitu vipya viingie katika akili yako, kinachotokea manake ni wewe sasa ukiingia online, zima video yako, sababu video hizi zinarekodiwa. Kwa hiyo zima video. Sawa? Ziruhusu fikra zako ziweze kupokea vitu, na hii itakujenga.
Na ndio maana alafu akamtaja kiboko.
Utakuwa ni mtu
Kiboko nafikiri unamjua. Anasema huyu bwana hulala lala tu akipiga miayo, wakati wenzake wanachacharika, yeye ni kukaa tu hafanyi kazi.
Mtu anaingia kwenye session online hajajipanga, afu anakuja kutuvurugia. Unaona? Sawa. Ruhusu, become receptive to an idea. Ruhusu idea zako ziweze kukua. Manake usikubali vitu ambavyo vinakukata vikuongoze. Unaelewana? Kwa hiyo become receptive to an idea. Namba mbili, be an experimental person. Kuwa ni mtu unayeruhusu akili yako kufanya tafiti. Utafiti sio tu kukaa maabara. Wewe pia katika maisha yako unapoishi kila siku kuna tafiti unazifanya. Leo nimeamka saa ngapi? Mpaka sasa hivi saa 2 ninafanya nini? Nimefanya nini? Ha? Cha maana. Nini nimefanya cha maana? Kwa hiyo hichi kitu kitakufanya wewe uweze kuwa ni mtu unayepata maendeleo. Kinyume na hapo utakuwa ni mtu ambaye hupati maendeleo. Kwa hiyo kila siku anza kuwa ni mtu ambaye ni experiment person. Anza kuwa ni mtu unayefanya vitafiti vidogo vidogo. Je, jana nimefanya nini cha mfano, nitakuchallenge hapa. Leo Jumatano tunaangalia hii session. Sisi tulioingia live ni Jumatano. Jumanne saa 1 asubuhi, saa 12. Uliamka saa ngapi kwanza? Ulifanya nini saa 1 hadi saa 2? Ulifanya nini saa 2 hadi saa 3? Ulifanya nini saa 3 hadi saa 4? Tunakwenda mpaka saa 2 usiku. Ulifanya nini? Anza kuwa na karatasi unayoiandika inayoonyesha masaa ili uweze kuwa ni mtu ambaye unajipa tafiti wewe mwenyewe kila siku kwa masaa hayo. Sawa? Hiyo ndio maana be experimental person. Usipofanya hivyo ndugu yangu, itapita miaka hautaweza kuyaona maendeleo. Kwa hiyo kama upo katika biashara, fanya tafiti. Saa 1 hadi saa 2 nimefanya nini cha biashara yangu? Kama biashara yako inahusisha kushirikisha watu, kuwaonyesha fursa, kushirikisha watu kuwauzia bidhaa, kushirikisha watu kuweza kusupply chain of command, kushirikisha watu kuweza kuwafikia watu wengine katika kutoa huduma. It's a service business au supply chain business. Wewe umefanya nini? Sisi tunaelewana jamani? Kwa hiyo anza kufanya experiment, tafiti ndogo ndogo kwa ajili ya shughuli yako unayoifanya kila siku. Usisubiri mwezi, usisubiri mwaka, utachelewa sana na utafika kwenye mafanikio ukiwa uko hoi. Na hiyo ni tabia ya kimaskini. Maskini hana tabia ya kufanya tafiti, yeye anaishi tu. Kwa mithali kaamka kama gari ya jeshi, anaenda tu. Sawa? Lakini namba 3, be progressive. Kuwa ni mtu unayeendelea. Kama mfano leo Jumatano umefanya jambo moja la maendeleo yako, labda umepita sehemu fulani kuongea na mtu fulani kuhusiana na kitu fulani cha biashara, basi kesho pita sehemu mbili, kesho kutwa pita sehemu tatu. Kama leo ulikuwa na tabia ya kuamka saa 1, anza kuwa na tabia ya kuamka saa 12 na dakika 55, rudisha dakika 5 juu. Then kesho kutwa anza kuamka saa 12 na dakika 10, rudisha dakika 5 tena juu. Then hiyo ni tabia nakupa ambayo ukiitumia itakufanya wewe ambaye una changamoto ya kuamka asubuhi utaamka mapema. Ila usije ukafanya kosa hili. Hii inaitwa taking a leap. Kuchukua msambao au mchanuko ni kama mtaro mpana alafu unataka kuuruka kwa kutanua miguu, kinachotokea utachana suruali na chupi. Umeelewa? Ile unabararua. Kwa hiyo hiyo inaitwa leap. Unapotaka kuacha tabia fulani za kimaskini, mojawapo ya tabia ya usingizi, anza kuanza kurudisha dakika chache nyuma. Kwa hiyo usijichanganye kwamba ulikuwa unaamka saa 1 alafu ukataka uamke saa 10. Utapambana kweli, kesho utaamka saa 10, ila kesho kutwa utakuja uamke saa 5 asubuhi kwa sababu umepiga msamba. Kwa hiyo unataka kuamka mapema, leo umeamka saa 1, kesho unaweka tabia ya kuamka, amka saa 12 dakika 55.
Kesho kutwa amka saa 12 dakika 50. Kesho kutwa amka saa 12 dakika 45. Ndani ya siku 10 utajikuta umeokoa dakika 50. Kwa kutoka kuamka saa 1 kamili utajikuta unaamka saa 12 dakika 5. Ndani ya siku 20 unaamka saa 11 dakika 5. Umeelewa technique hiyo? Kwa hiyo unapandisha 5 minutes. Ubongo, contemporary mind katika psychology tunavyoisoma, una uwezo wa kuattract dakika 5, sio tatizo, zinaweza zikakubaliwa, lakini sio lisaa au masaa 2 huwezi kutoboa. Ndio wale watu wana take a leap, mtu ana stretch, analazimisha kufanya vitu vikubwa kwa wakati mmoja, afu anapotea. Sawa eh? Kwa hiyo anza kuwa ni progressive, kuwa ni mtu ambaye sasa unakuwa kutokea hapo unaelekea katika upande unaoendelea. Hichi kipindi cha leo kilikuwa kinaitwa namna ya kuacha tabia za kimaskini. Ni kipindi fulani very sensitive, kipindi fulani very very important kukipata, na recorded yake itakuwa katika ukurasa wetu wa YouTube ambao ni Mbaraka Mbwambo. Kama hauja subscribe pale, jitahidi sana uende ukasubscribe kwa sababu kuna mafunzo mengi sana ambayo yameweza kuendelea. Na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni International Networker and Business and Wellness Coach. Na hizi ni session free kabisa tunazozitoa kwa ajili ya kujengana, kupeana mafunzo mbalimbali ya kuweza kuboresha akili zetu, afya zetu, uwezo wetu wa kufikiria, lakini pia uwezo wetu wa kiroho, kiimani, tuweze kuwa ni binadamu ambao tunamtukuza Mwenyezi Mungu na tunakuwa na tabia njema katika kuishi maisha yetu ya kila siku. Usisahau tu kuwa changamoto yoyote unayoipitia ina ufumbuzi wake, isipokuwa wewe bado haujapata ufumbuzi huo. Baada ya kusema hayo, kipindi chetu kinaishia hapa katika upande huu wa online, na tutakuwa na offline training session ambayo sasa tutakaa dakika 5 kuulizana mambo muhimu ya msingi ambayo tutaweza kushare. Karibu sana.